Haina haja ya mwanamme kukaa chini and then you watch movies where people are just crying, watu wanalia tu, watu wanabweka tu, watu wanagombana tu, yaani vitu vyovyote ambavyo vina trigger instincts zako za emotion, mwanamme kaa navyo mbali.
Romantic. Eh.
Vitu ambavyo ni dramatical sio sehemu ya mwanamme. Mpango wa Mungu ni kumfix mwanamme kuwa purely logical, purely
Ko kama movie waangalie movie gani?
purely logical. Yani filamu kama ile ina hisia, mtu analia, mwanamme analia pale anapopoteza mtu muhimu mno.
Eh,
Yani emotions za mwanamme zinafaa zionekane on very specific occasions.
kama kuachwa.
Sasa.
See this special occasion.
No, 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 no. Baba yako amekufa, mama yako amekufa, kiongozi muhimu wa nchi amekufa, kiongozi wa kidini amekufa. Those important issues. Lakini sio yani movie labda ya Kihindi, ya Kikorea sijui, and then unamwona mwanamume anakuwa too emotional, ana hisia. No, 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 hapana hiyo. Hapana, hapana. Huko toka, huko toka.
Okay. Unaambia usiwasoteshe wenzako kama ulivyosota wewe.
Ni mentality ambayo sisi tunayo kwamba mimi nimesota sana, so kila mtu anayetakiwa kupitia mikononi mwako kama una mamlaka au fedha mpaka naye ahenye.
Kwamba
No, kama wewe ulisota, make njia easy kwa wengine, si lazima na wao wapitie suluba ile uliopitia wewe. No, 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 no. Wewe ulisota, but be a good, good person. Si kwamba kila mtu because una pesa au position na ahenye kama ulivyohenya wewe.
Yeah.
Ulihenya for a reason, na sio lazima pia hao wahenye, kuna sababu pia kwa nini sio hivyo.
Lakini wanasema whatever comes easy
I don't know.
haikai sawa. Wewe si una watoto? Roy, una watoto wa kiume ukiwapa
Ninachokwambia ni kitu kimoja. Ninachokwambia ni kitu kimoja. Kuna watu ambao wamepata pesa. Tuseme mimi nimesucceed kwenye tasnia ya muziki, maybe I'm successful in areas of law, kitaaluma. Is it a must kwamba mtu anayekuja kwenye chambers yangu lazima awe almost a slave ili mradi tu aje afikie malengo? No.
Unamfundisha manners kwamba hey.
It's not issue ya manners. Kuna watu ambao wamesota, mimi ninachomaanisha, kuna watu ambao wamesota kiasi cha kwamba mpaka wamekuwa sadists. Hujawahi kukutana na mtu,
True.
eh?
Kweli.
Kama umesota, it was for a reason. Vijana wadogo wanaopita kwako miaka 20 na make the way a bit smoother.
Wanasema sasa wanakuwa hawana discipline na hizi pesa.
Kwa hiyo akisota atakuwa na discipline.
Si anajua ameihangaikia, ameitafuta, imemtoa jasho.
Wanaume watajaji, tuendelee.
Haya, epuka kushabikia vitu mtandaoni. This is the problem jamii yetu ya Kitanzania.
Yes. Na hiyo pia na hiyo pia naomba tu nipite kwa ufupi, inaeleweka, ni self explanatory. Unaingia kwenye random pages, yaani kuna mtu ambaye anaweza akacomment page Instagram, ana comment page 1000 randomly tu, anaenda anaamsha migogoro na ugomvi na watu. Rais wa nchi ameposti kitu tayari ameshatukana, ameingia makamu wa rais kapost, kaingia kiongozi wa chama fulani kapost, kaingia dada kapiga picha yake kapost. Yani unaenda tu una pick up random. Lakini mimi silaumu, men are turning more much emotional. What, na hii ni problem ya mwanamume kuwa emotional. Yani anaenda tu ana pick, kama kwa mfano kwa sasa hivi issue za uchaguzi mkuu wa Kenya, mpaka unacheka. Yani unamuona mtu yani anaweka mle ndani comments kama gazeti, kila page anaenda. No, no, si huruka ya mwanamume. If kama mwanamume unataka kuexercise masculinity, kitu kimekuvutia, weka like, akikuvutia dislike, pita, sepa. Hii mambo ya kutafuta president kasema nini, tukana, vice president tukana, kiongozi wa chama fulani cha upinzani tukana, dada fulani tukana, superstar fulani, hiyo sio mentality ya kiume, epuka. Yaani ikiwezekana hata mtoto wa kiume ukiingia kwenye social medias, pita tu.
Kuna aina mbili, kuna wanaotukana, kuna wanao express emotions zao. Sasa njoo kwangu mimi.
Express. No, it's normal. Kuna watu ambao, kuna aina mbili ya watu utakao kutana nao social media: viongozi, public servants, celebrities na watu wa kawaida. So kama ni mtoto wa kike, inategemea wewe, inategemea nyumbani umetoka, baba yako amekufundisha nini, kusujudu, kushoboka, kuabudu, eh?
Yeah. Kuna watu wako thirsty. Kuna watu wako thirsty. Yaani unasoma comment mpaka unamfungua umwangalie.
Wana kiu. Wana kiu, wana kiu. Dada kapost picha yake, ah, you look gorgeous.
Wacha mtoto.
Huyo dada wa Mbinga, Kigoma pia, you look cute.
Dada mi unaweza ukaweka dada picha yako kali afu nikakutumia message comment dada za asubuhi.
Njoo kwetu sisi.
Yaani katikati ya watu walikoshoboka mimi ndo naibuka na comment za asubuhi. Anyway, to move, imeeleweka.
Haya, tip nyingine inasema mwanaume usibweke, don't be loud.
Yeah, emotion.
Na ni kweli hatupendi wanaume wanaoongea.
Be silent. Be silent.
Yeah.
Be silent. Mimi mwenyewe naongea kwenye TV, nikitoka hapa I'm somebody else. Tunaweza tukakutana mtaani usijue ni mimi. With TV nitaongea. Lakini wewe na huko at times hata tunaweza tusalimiane. That's the way I am. I don't like being loud for no reason. Yaani kubweka pap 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 pap.
Unamkuta nakwambia.
Kuna mtu anaweza akawa anabishana na mwanamke. Pap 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 pap.
What's the reason?
Na tatizo la mwanamke ukibishana naye umshindi kwa sababu Mungu alimbariki kule.
Na we
Yaani mwanamke kuna vitu vile ambavyo mimi najua anaweza, yani hutofika naye kokote ukibweka au ukimuonyesha emotions. Kwa sababu hivyo vitu Mungu amempa mastery.
sasa tunakanyagia hapo hapo.
Yaani amempa mastery.
Tunabonyeza.
Mwanamume tu when ukishaanza kuona mwanamke you are saying something na ile turn stoic, put her in ice. Ushai kuwekwa kwenye freezer. Yaani kwa wale wanaume wajifunze tu kuweka wanawake zao kwenye ice. Yaani mwanamke akizingua unamfungia kwenye freezer. Unajua freezer? Just keep stoic. Shut your mouth and keep cool. The silence of a man inamuogopesha kidogo mtoto wa kike rather than babu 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 babu. Hey.
Tip nyingine inasema elimu bado ni muhimu kuliko pesa.
Yes, tunaishi kwenye kipindi kibaya whereby mtu unajua kabisa kwamba huyu alikimbia shule darasa la pili na karatasi yake ya mtihani wa hisabati darasa la pili ilifungiwa kitumbua au miogo nje ya shule, and then leo mjini amepata pesa.
7.
Unajua with pesa Mungu anaweza akampa hata mpumbavu.
Yes.
With pesa hata shetani anaweza akampa mjinga. Sasa tumefikia hatua tuna discourage hawa watoto wa kiume hata na wa kike kwamba pesa ni kila kitu, elimu sio muhimu. My friend, elimu muhimu inamcost mtu kuhenya kupata degree. Na kama nyumbani kwenu, kijijini kwenu, mtaani kwenu una mtu amekwenda shule, mpe heshima yake anayostahili. Japo tumekuwa brainwashed kiasi cha kwamba unaweza ukafika hata kijijini ukakuta kaja profesa, sio kidogo kiuchumi, hajajaliwa kivile, lakini unaweza ukakuta hata anaongea vitu kijijini wakati wa likizo hizi za Christmas na mwaka mpya, unakuta hata watu hawamsikilizi, lakini kuna jitu tu limetoka mjini na elimu yake ya darasa la pili, when he talks unaona watu wanasikiliza and he's talking trash. Yani swala la kudiscourage watoto wa kike na wa kiume kwamba elimu sio kitu, pesa ndio kila kitu, no. Hata jinsi ambavyo mtu aliyekwenda shule anavyo reason, the reasoning hypothesis ni tofauti na mtu ambaye hakwenda shule. Sema hata na mziki, mtu ambaye ni graduate na mtu ambaye amekimbia shule darasa la kwanza au chekechea, the lyrics, ile mistari unaiona tu, yaani unaona huyu mwingine anaimba nyimbo misogynist, lakini yule mwingine kidogo lyrics unapika. Kwa mfano kwenye tasnia ya muziki, there are people went to school like Vanessa Mdee, tuna Mwana FA, you see the lyrics, you can hear something out of it.
Yeah. Yeah. True.
And then now, hebu naomba tu skip hapo.